J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon.
Tutakuwa tunaongea na waandishi wa habari tuwape yote haya kwenye media zetu ambazo ziko Tanga, maana hizo media nyingine zimechafuka, zina mambo yao yale, tuache nayo tu.
Ni sauti ya rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Wallace Karia. Kama utakuwa umepita katika mitandao ya kijamii utakuwa umesikia hiki kitu au kukitazama, kukiona, na tunaona sasa imekuwa trending story baada ya aliyekuwa msemaji wa Yanga Afrika Haji Manara, ambaye pia alishatumikia adhabu ya kufungiwa kwa sababu ya kumkosea heshima rais huyu wa TFF, bado anaendelea kuandika vitu kwenye mitandao ya kijamii. Hivi sasa Haji Manara anasema hajuti kufungiwa, hata afungiwe miaka 100, yeye atapaza sauti yake akiona rais wa TFF hayuko sawa. Lakini kikubwa baada ya kauli hii kuizungumza rais wa TFF Wallace Karia, Haji Manara ameposti video dhini akishusha waraka mzito ambao unashinikiza Karia kutoka madarakani. Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti video hii akisema kwamba hizo media nyingine unazozisema zimechafuka ndio hizo ambazo huzitumia kuhamasisha football ya nchi hii na ndizo ambazo zimekutambulisha wewe kwa jamii. Unachofanya ni ubaguzi wa waziwazi kama kiongozi mkuu wa soka nchini. Kwa hali hii ushapoteza uhalali na wa kuendelea kuongoza TFF. Karia must go, akihashtag. Akiendelea kusema kwamba sioni tena kama unastahili kubaki shirikisho kama kiongozi, umeleta ukanda na umezidharau media nyingine za nje ya mkoa wa Tanga. Hashtag Karia must go. Kiburi, majivuno yako yamevuka mipaka ise. Ulevi wa madaraka umekuvaa kisawasawa. Kiukweli jamaa, he's too drunk in power to be sober, na analeta fitna kubwa baina ya media nyingine na za mkoani Tanga. Hapo ni kama umeenda kuzishtaki hizo media nyingine, na hicho unachofanya tulishafanya utotoni. Unashtaki kisha unaambiwa tema mate tumchape. Hashtag Karia must go. Bora ungenyamaza tu kipindi hiki kuliko kwenda kutafuta sympathy Tanga na kuwatumia watu wa kusifu hadi kwenye majukwaa ya futari. Haikusaidia hata kidogo, kozi hata walikuwa wakikuunga mkono washakuona sura yako halisi. Kwa sasa tupishe tu na makamu wako akaimu huo urais hadi uchaguzi mwakani. Tupishe Karia must go, wananchi hii tutumie kila mahali kuanzia sasa. Hiko ndio kitu ambacho anaandika Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwa hili jambo ambalo anahamasisha Haji Manara, kwako binafsi unaona liko sawa? Lakini pia umeichukuliaje kauli ya rais wa TFF Wallace Karia kwa voice ambayo umesikiliza hapo mwanzoni? Unadhani yuko sawa au nini kifanyike kwa sasa? Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodre kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.